Ndimi za moto. Yesu Kristo alileta ubatizo wa moto wa aina mbili. Nukta mkato. Fungua semi. Hataondoka gizani. Nukta mkato. Ndimi za moto zitayakausha matawi yake. Mkato. Naye ataondoka kwa pumzi za kinywa chake. Funga semi nukta. Kubatizwa kwa moto kuna kufanya mtu mpya. Nukta mkato. Ni kama vile dhahabu. Nukta mkato. Nakupa shauri mkato, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Nukta mkato. Wewe ni mbichi, haujaiva kuliwa mdomoni. Nukta. Huu moto unatenganisha uchafu na utakatifu, na unakulainisha na kukutakasa na kuchoma njia yako yote mbaya. Nukta. Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha. Nukta. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa. Mkato. Naye atawatakasa wana wa Lawi. Mkato. Atawasafisha kama dhahabu na fedha. Mkato. Mpate kuwa vyombo vya heshima. Nukta. Amina.
Amina.
Yesu anabatiza wa mitume
Amina.
kwa moto.
Amina.
Ndimi za moto zilitua vichwani pao,
Amina.
juu wavishwe,
Amina.
waive,
Amina.
wasafishe mwili wa kale,
Amina.
waunguze utu wa kale,
Amina.
ubinadamu uteketee,
Amina.
wavae mtu mpya.
Amina.
Umuhimu wa kubatizwa kwa moto.
Amina Baba.
Mtu aliyebatizwa kwa moto
Amina.
hawezi kubomoa kanisa,
Amina.
kwa sababu ni mnyenyekevu na mpole,
Amina. Amina.
mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu.
Amina Baba.
Kama kitu hakijaiva kwenye moto
Amina.
hakiwezi kuliwa.
Amina.
Kitu chochote lazima kipitie kwanza kwenye moto,
Ni kweli kabisa Baba.
ndio sasa kiwe safi.
Amina.
Ikiwa ni vyoo nani, vyoo vya kutengeneza navyo, machupa na nini, vyote vilipitia kwenye moto.
Amina.
Hakuna kitu ambacho kizuri kwenye uso bila kupitia kwenye moto.
Amina.
Kumbe ni bora sana mwanadamu abatizwe kwa moto.
Amina.
Ule ujanja ujanja na utapeli na uchawi uteketee ndani yake.
Amina.
Nilisema mtaona watu ambao hamkutegemea
Ni kweli Baba.
walikuwepo wachawi,
Amina.
wamezima, wametoka.
Amina.
Sasa hivi pa kuanzia hamna,
Amina.
wale wametoka,
Amina Baba.
wahamiaji wametoka,
Amina Baba.
Waaramia wametoka
Tena wamekimbia Baba.
na uchawi wao,
Amina.
na mtakuwa mnaona kanisa litakuwa jepesi
Ni kweli kabisa Baba.
kwa sababu wametoka.
Amina.
Lazima ubatizwe kwa moto.
Amina.
Ule mtu wa asili ateketezwe.
Amina.
Asipoteketea uchawi hautaisha ndani yako.
Ni kweli kabisa Baba.
Utavaa tu suti ya ulokole.
Amina.
Kazi zako ni kuota wafu,
Amina.
kazi yako ni kupaa angani,
Amina.
ni ndoto vya ajabu ajabu,
Amina.
kwa sababu haujabatizwa kwa moto.
Amina.
Ule mtu wako wa kale hajafa.
Amina.
Hizo ndoto zilizokuandama ndio uchawi, kwa sababu uchawi ni ndoto.
Amina baba.
Ubatizo wa moto tusome.
Ubatizo wa moto. Bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, mkato, yeye atawabatiza kwa moto, nukta mkato. Maana dhahabu hujaribiwa motoni, mkato, na watu wateule karibuni mwa unyonge, nukta. Fungua semi. Nami nitakuelekezea wewe mkono wangu, mkato, na kukutakasa tutakata zako kabisa, mkato, na kukuondolea bati lako lote, funga semi, nukta. Ubatizo wa moto maana yake ni utakaso wa kiroho na kimwili, kufanya unyenyekee na kufuata maadili na miko ya kiroho, nukta. Amina.
Amina.
Kumbe ubatizo wa kiroho,
Amina.
ubatizo wa moto, Yohana aliutangaza katika kitabu cha Mathayo.
Amina. Amina.
Ajaye nyuma yangu yeye ataubatiza kwa moto,
Amina.
ya kwamba sadaka yenu mliokuwa mkichoma kale,
Amina.
sadaka ya dhambi mnaiteketeza, sadaka ya kuteketeza
Amina.
ilikuwa ni aina ya moto tu, dhambi yako yote iteketee.
Amina baba.
Sasa hapa anaenda kuja kuteketeza mwili wa kale,
Amina.
sio mtu wa asili.
Amina.
Kwa maana kale ka element kako ka kale kakingani,
Amina.
ile tabia ya uchokozi ikingani,
Amina.
tabia ya uuaji ikingani,
Amina.
tabia ya tamaa, kupenda penda, uzinzi wa kiharati ukingani ndani ya moyo wako,
Amina baba.
kwa sababu haujateketea, haujabatizwa.
Amina. Amina.
Tupo na watu wengi sana wachawi,
Amina baba.
na tutakula nao, tutakaa nao.
Amina.
Na sisi kwa sababu ni magugu katikati ya ngano, hatuwezi kuyaongoa, tutaongoa ngano nzuri.
Amina.
Lakini katika maombi yetu
Amina.
lazima wakimbie tu,
Amina.
watake wasitake.
Kabisa baba.
Na kipengele hiki tumefika sasa kwa ubatizo wa moto.
Amina.
Mtu akishabatizwa kwa moto,
Amina.
unaona tabia yake anabadilika,
Amina.
anakuwa mtu safi,
Amina.
mnyenyekevu safi,
Amina.
mtu mcha Mungu safi,
Amina.
na anazingirwa na ukuta wa moto.
Ni kweli kabisa baba.
Kwa sababu hata wengi tulio nao ndani ya kanisa
Oh Jesus.
wapo fresh,
Amina.
wapo kimwili,
Amina.
wamekosa ubatizo wa moto.
Amina.
Au ubatizo kiupata ni shida.
Amina.
Na wengi 100% hawajabatizwa kwa moto,
Ni kweli kabisa baba mzee wa Yesu.
wameingia makanisani na ile ni tabia yao ya asili.
Amina.
Wameingia makanisani na ile ile ndoto zao za kichawi kichawi.
Amina.
Wameingia makanisani wanateseka usiku hawalali,
Amina.
na ile mikataba, kwa sababu ile mikataba haiwezi kukatika.
Amina.
Unayopata ile mikataba ni ubatizo wa moto.
Amina.
Kama hujabatizwa ubatizo wa moto, hapo kinena kwa lugha, hata ukiwa askofu, hata ukiwa padri, hata ukiwa na cheo chochote, ile mikataba itateketea.
Amina. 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 Amina.
Lazima ubatizwe kwa moto na kuteketeza vile vitu.
Amina.
Yuda alikosa kubatizwa kwa moto,
Amina.
lakini kazi zake za mauaji na kazi zake za kupenda pesa ziliendelea.
Amina.
Lazima waumini wabatizwe kwa moto.
Amina.
Hiyo nguvu yenyewe itakayokusaidia namna ya kupigana na ibilisi.
Amina.
Kama ungebatizwa kwa moto, Ibilisi atakuweza tu.
Amina.
Kama ungebatizwa kwa moto, Ibilisi atakutupa nje tu.
Amina.
Ndio sasa hiki chakula.
Amina.
Wale ambao watakaobatizwa kwa moto hawatarogwa na mtu yoyote.
Amina.